Heshima soka la Tanzania inarejea nyumbani kwake. Haiwezekani abadani asilani uutaje mchezo wa mpira miguu wa nchi hii bila kuutaja uwanja wa Benjamin Mkapa. Weekend hii hapa katika nyasi za Benjamin Mkapa, kipute cha ligi ya mabingwa barani Afrika, wananchi Yanga Afrika kama walivyofunga mara ya mwisho Disemba 20 mwaka 2023, ndivyo wanavyourejea tena uwanja wa Benjamin Mkapa weekend hii. Mchezo wa mwisho hapa ilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa 12 baina yao na Medeama ya kule Ghana, ambapo walipata ushindi wa magoli 3-0. Inakuwaje? Anayerejea hapa ama anayekuja kwa wakati huu ni Mwarabu, si mwingine ni CR Belouizdad kutokea kule nchini Algeria. Maandalizi yako namna gani katika upande wa miundombinu? Tunazungumzia uwanja. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na MC Jadu. Karibu tuzungumze na meneja uwanja wa Benjamin Mkapa Milinde Mahona, atuambie harakati za maandalizi haya tangu wakati uwanja huu unapewa mapumziko mafupi na sasa unaporejea, ama baada ya kufungwa sasa unarejea kwenye mbilinge mbilinge za michuano ya kimataifa. Ni wananchi Yanga Afrika dhidi ya CR Belouizdad siku ya Jumamosi ya Februari 23 mwaka 2024 majira ya saa 1 za usiku. Kama alivyokujuza, naungana na meneja Milinde Mahona. Meneja, heshima yako.
Heshima yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni sana uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa kimataifa, uwanja wenye hadhi kubwa hapa nchini.
Hongera sana, nimeona pia mabadiliko, pitch inavutia na inapendeza sana.
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu anatupa afya njema, tunaendelea kutekeleza majukumu ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupa.
Sasa kwa namna ambavyo ilivyo sasa baada ya mapumziko ya muda mrefu tangu Disemba 20 mpaka sasa tunavyozungumza ni mwezi Februari, tunarejea kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Maandalizi jenerali yako namna gani meneja?
Kwanza niseme kama nilivyosema, tunamshukuru Mungu. Maandalizi yanaendelea kama unavyoona, vijana wapo kazini, wanaendelea na kazi, kwa maana hayo ndo maandalizi menyewe. Hili ni eneo la kuchezea kwa maana ya pichi. Hapa kipute kitachezwa, vijana watajimwaga hapa kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, na sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wapate ushindi. Lakini niseme tu kwamba maeneo mengine yote ya uwanja huu pia yako vizuri, kwa maana ya kwamba tunatambua na tuko tayari, kwa sababu tulishapewa hizo taarifa kwamba tarehe 24 mwezi huu wa pili 2024 kutakuwa na huo mchezo. Na si mara ya kwanza, kwa sababu michezo kadhaa imechezwa. Tumesha andaa mpaka fainali ya mashindano makubwa ya Afrika hapa. Tumeandaa ligi ya Afrika, tunaita African Football League.
Africa Football League.
Maanake ni kwamba, lakini hiyo imeshapita. Tunapojipanga sisi tunajipanga kama vile huko nyuma tuje kufanya chochote. Maanake tunajipanga kuwa bora zaidi. Na ndicho ambacho hata serikali yetu kupitia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasisitiza kwamba kila sekta ya nchi hii ya kimkakati ya maendeleo iendelee kufanya vizuri ili basi Watanzania waendelee kupata fursa. Ndio.
Tangu mapumziko mpaka wakati huu tunavyozungumza, tunaweza kuambia labda pengine uwanja Benjamin Mkapa, Mtanzania ambaye hakupata nafasi ya kushuhudia kwa wakati huo mpaka wakati huu, mabadiliko yamefanyika kwa namna gani na maendeleo, hususan ile kusudio la kusimamisha uwanja?
Kwanza niseme niwakaribishe Watanzania licha tu ya kuja kuangalia mpira wa Yanga na Belouizdad siku ya Jumamosi, waje waone pia baadhi ya mambo ambayo yamekwisha kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa sababu tunapozungumza tu pengine wakasema wanazungumza sana, lakini ukweli ni kwamba uje vitu vinaonekana, maeneo mengi yanaendelea kufanyiwa ukarabati. Hata ukiwa kule nje tu unapoingia ndani sasa hivi unaweza kuona kulikuwa na ukungu mweusi mwingi ambao unaharibu uwanja. Sasa ukiangalia hiyo hali inakuonyesha upo katika namna gani. Lakini tu hata zile fensi za nje ambazo zilikuwa zinazunguka uwanja huu zilikuwa zinakuambia uwanja kama umechoka hivi. Lakini sasa hivi ukifika kuna taswira unaanza kuipata. Sasa hizo ni hatua ambazo zinaendelea. Lakini ukiwa hapa uwanjani, hata uwanja wenyewe wa kuchezea unakueleza kwamba je, uko katika hali gani. Lakini kama hapa tulipo na hivyo vitu vyote unavyoviona, baada ya muda utakuja kukuta ni vitu vyote vipya. Maana yake ni nini? Hizo ni hatua kadhaa ambazo zitaendelea kufanyika, lakini maeneo mengi ya kimkakati yameshafanyiwa kazi na mengine yako kwenye hatua za mwisho. Niseme tu kwamba Watanzania wanapofika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni rai yangu kwamba tunza uwanja wa Benjamin Mkapa ukutunze.
Kwa namna ambavyo mtu anaweza kaja afu akitazama namna ambavyo mabadiliko yalivyotokea kwa wakati, kwa maana kwamba tangu ulivyofungwa ukaja kufunguliwa kwenye African Football League na wakati huu unavyo rejea tena kwenye mchezo huu, kitu gani cha tofauti mtu anatarajia kwenda kuona nacho nje na namna ambavyo mmetengeneza kwa maana ya mabadiliko ya muonekano?
Kwanza tuseme wakati ni tofauti. Huu ni mwaka mwingine mpya.
Hiyo ndio tofauti iliyopo. Tunasema mwaka mwingine mapya, mikakati mipya, kwenda mbele zaidi. Maanake uwanja wa Benjamin Mkapa kama ulifikiri kwamba uko kama mwaka 2023, mwaka 2024 tupo kivingine kabisa. Tunakwenda kuhakikisha kwamba mahitaji ya sasa ndiyo yanayotekelezwa, kwa sababu mahitaji kila leo yanabadilika. Hata watu tutakao kutana nao pengine CAF watakao kuja inawezekana si wale ambao tulikuwa nao mwaka 2023. Kwa hata sisi tumejipanga kukutana na hali yoyote ile itakayokuja tuweze kuidhibiti na kukabiliana nayo.
Kwa namna ambavyo mpo kwenye maandalizi hapa hivi inakuwa kanuni ni mwenyeji wa mchezo anakabidhiwa lini uwanja?
Unaposema kukabidhiwa, maanake sisi ndio wenyeji wa hapa. Hatumkabidhi mwenyeji uwanja, yeye atakuwa mgeni, labda saa 1:30 baadaye anakuja kwa ajili ya kuingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo na kwenda na kucheza uwanjani, kwa sababu mwenyeji ni timu na timu haiji hapa uwanjani. Maanake timu inakuja yale masaa ambayo CAF au kanuni za mashindano husika zinawaruhusu. Lakini kwa maana ya wale watu ambao tunashirikiana kwenye maandalizi, naamini kuanzia kesho, kesho kutwa, kwa maana tarehe 21, 22 wataanza kufika hapa, kwa maana ya wale watu wa CAF, kwa sababu tunashirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini pia na shirikisho la Afrika kwa maana ya CAF. Wanafika hapa kwa ajili ya kuanza sasa kushirikiana. Huwa hatuwaachii uwanja, bali wanakuja hapa kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yanatakiwa yapo na yanafanyiwa kazi mpaka siku ya mchezo wenyewe. Watakuja maafisa wa ulinzi na usalama wa kutoka CAF ambao wanashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vya kwetu hapa. Watakuja wanaita venue manager wa CAF ambaye tunashirikiana sisi, ikiwemo mimi venue manager wa hapa Tanzania kwa maana ya Benjamin Mkapa na watumishi wenzangu. Lakini pia watakuja officials kwa maana ya marefa, lakini pia na makamisa ambao wanasimamia huo mchezo. Sisi ndo tunawapokea na sisi ndo tunawapa ushirikiano kwa yale ambayo wao wanakuja kuyasimamia. Lakini watakuja viongozi mbalimbali wa CAF na FIFA na watu wengine ambao pia ni wageni wetu sisi hapa. Sasa sisi uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya kuanzia mimi mwenyewe na watumishi wenzangu wote, ndio wenyeji, kwa maana tuseme sasa ni serikali, ndio wenyeji ambao tunawakaribisha wote wanaotumia uwanja huu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kama nyinyi ambavyo mmekuja kupata taarifa kwa ajili ya kupelekea Watanzania. Tumeshaanza maandalizi hivyo, kwa sababu media na zenyewe zina umuhimu wake sana, kwa sababu zinasaidia kuhabarisha Watanzania.
Naam, narejelea kuwapongeza meneja. Nimeshuhudia hali ya pichi, naona inavutia, wastani wa nyasi unapendeza, wakati huu bado maboresho yanaendelea. Kipi sasa kikubwa huwa mnazingatia katika mazingira kama haya, kipindi kama hiki, mchezo unakuja lakini uwanja ukiwa umesimamishwa kama hivi na kuikuta hali ya pichi ikiwa katika hali hii?
Kwanza ni utaalamu. Vitu hivi havifanyiki kwa bahati mbaya, ni kwamba vipo kwenye utaratibu, kuwe na mechi kusiwe na mechi, hizi nyasi zina utaratibu wa kitaalamu ambazo zinafuatwa. Lakini ni yale yale mambo ambayo tunafuata, ni kwamba CAF wanataka nini, FIFA wanataka nini, uwanja unahitaji nini, vitu vya kitabu vinahitaji nini. Ndio maana unaona vijana saizi wanakata, maanake wameshakadiria kwamba leo ni Jumatatu, wana siku ngapi kwenda kwenye mchezo, tutakata mara ngapi, tukikata leo labda na kesho kutwa nyasi zitakuwa kwenye utaratibu gani, tuweke labda mbolea kiasi gani, labda tuweke tukate kwa urefu gani, umeona mahali gani panatakiwa kurekebishwa. Vitu vyote hivyo wanavifanya ukiwa wanajua kwamba siku ya Jumamosi kuna mchezo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo hawezi kufanya tu kila mtu, ni kwamba ni watu waliobobea, wamekwenda kwa kweli, pia wameingia darasani kwa ajili ya hivyo vitu, lakini pia wamekuwa wazoefu kwenye hayo maeneo. Ndio.
Mechi inachezwa usiku meneja. Tutazamie kwenye watu mara nyingi sana uwanja wa Benjamin Mkapa ni swala la taa, hali maandalizi.
Tulishalifuta hilo.
Hii baada ya African Football League tena
Hiyo sio hoja tena. Leta hoja nyingine ndugu yangu.
saizi sio hoja tena uwanja.
Hiyo sio hoja tena, kwa sababu michezo mingi imepita, imechezwa mpaka ya saa 4 usiku. Umenielewa? Maanake ni kwamba sasa hivi tuna taa mpya, tuna mfumo mpya na bado hatujafika mwisho. Yaani hiyo unayoiona kila siku inafanya kazi bado. Baada ya mwezi wa 8 uje uangalie kitu kilichopo hapa. Ni zaidi ya CAF na FIFA walivyosisitiza. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli mama amejitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba uwanja huu unakuwa mzuri zaidi. Ameweka fedha zaidi ya bilioni, unaposema bilioni 31 si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kuna mahitaji mengi. Na ndio maana sisi usiku na mchana tunalia kwamba kazi iendelee kukamilika, Watanzania Wapate ajira kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Wanakuja watu 60,000 hapa. Pale nje kina mama na kina baba wanaofanya biashara ni wengi sana. Mzunguko wa fedha kiuchumi ndani ya uwanja kwa kuwalisha hao watu 60,000 wamekuja labda toka saa 6 mpaka wanapotoka, bodaboda, magari, hizo zote ni multiply effect kwenye uchumi. Maanake mama ni mchumi, nadhani anajua kitu gani kinafanyika kwenye hii michezo na fedha zinakwendaje. Unaweza ukaona anatoa fedha huku ukadhani kwamba mama labda anatupa. Mama anaelewa kwamba anawekeza fedha kwenye maeneo ambayo tayari yameshakuwa na impact kwenye jamii. Maanake kina mama, kina baba wanaofanya biashara siku za michezo hizi ni wengi sana. Boda boda, daladala, taksi, wanaouza si ujugu si nini, biashara zingine ndogo ndogo sana, lakini kwa siku toka amekuja saa 3 saa 4 mpaka usiku ukimuuliza ameuza kiasi gani, hata yule muuza machungwa tu atakwambia ni fedha nyingi. Sasa hiyo ni ajira kubwa sana ambayo watu inawezekana watu wasiweze kuifahamu, lakini sisi tuliopo, mimi niliyeko hapa na sisi tuliopo kwenye hii tasnia tunaelewa kwamba Watanzania wanapata fedha nyingi kutoka kwenye sekta ya michezo na ni watu wengi pia wanaajiriwa kutoka kwenye sekta ya michezo, lakini pia watu wanapata furaha. Furaha ni kitu kizuri. Wanapofika hapa wanaishangilia timu yao, wanashinda, lakini watu wanakutana pamoja. Kuna watu hawajakutana muda mrefu, tutakutana kwa Mkapa siku ya Jumamosi, wana miaka miwili hawajakutana. Wanakutana, wanabadilishana mawazo, ni ndugu, undugu unarejea kwa kiasi kikubwa zaidi. Hayo ni mambo makubwa ambayo unayaona kwa jicho la tatu. Ndio maana mama anayaangalia, lakini pia hata viongozi wanaomsaidia Dr. Damas Ndumbaro kwa maana ya waziri mwenye dhamana ya michezo, tunamuita mwana FA mpambanaji, naibu waziri, lakini pia na katibu mkuu Gerson Msigwa, Nicholas Mkapa naibu katibu mkuu na viongozi wengine wote wanatafsiri maono hayo na wanajua kitu ambacho kiko ndani ya sekta hii. Kwa mimi niseme tu kwamba mimi kama Milinde Mahona nafarijika sana kuwa na mimi sehemu ya hicho, kwa sababu mama anafanya kitu ambacho kwa kweli anyway tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu.
Anaupiga mwenge. Sawa sawa.
Siwezi hata kusema anaupiga kwa sababu ni neno ambalo naliona ni kama sasa liko chini, halitakiwi kutumika kwa namna ambavyo bilioni 31 mzee sio kazi ndogo, ni hela nyingi.
Kidogo sana.
Lakini pia Watanzania wanapata ajira kupitia hii, ukifanya tathmini si kitu pia kidogo ambacho unaweza ukawa unazungumza tu kwa sababu huelewi. Yeah.
Unajua kwa nini nimeuliza swali hilo? Sasa hivi tumekuwa na mtindo wa kukatika kwa umeme, mgao, tunaita mgao.
Ndio. Ndio, ndio.
Maana yake lazima kuwe na njia mbadala kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Hapo ndo kwenye aim ya swali langu.
Mgao sio kutokuwa na umeme. Manake ni kwamba kuna jambo unaweka mkakati, leo nifanye kitu hiki, pengine kulingana na mapungufu au pengine na ukarabati, kwa sababu tunaposema umeme napo sio jambo ambalo tu ni la kufikirika. Ni mitambo, ni vifaa, ni mahitaji. Kwa hiyo mahitaji yanavyoongezeka pia inawezekana hata matumizi yanaongezeka. Kwa hiyo mimi siwezi kulisemea hilo sana, lakini kwa hapa tuna majenereta matatu. Tuna jenereta kubwa moja, tuna majenereta mengine backup mawili. Jenereta kubwa moja ni kwa ajili ya kuwasha hizi taa za uwanjani kwa maana ya pitch light, lakini tuna majenereta mawili ambayo yanalisha kwenye maeneo mengine ikiwemo vyumba vya kubadilisha nguo wachezaji ambayo yanatumia mafuta na tunayaweka automatic. Maana yake inapotokea umeme haupo kwa emergency yoyote ile, tuna uhakika yale itafanya kazi. Hata kama kuna shida moja, maana yake jingine litapiki. Kwa hiyo ni lazima, yani msihofu, kazi inaendelea.
Hayo ndio yanatusaidia hata sisi waandishi kwenye chumba chetu.
Kwa hiyo usifikiri kwamba mambo yako kama labda pengine yalivyokuwa. Tunaenda tuna improve kila tunapokwenda, na changamoto ndugu zangu zipo zinatufanya tusonge mbele. Ukimwona kinyonga anatembea, anafika kwenye mchanga wa moto, lazima ataongeza spidi, na hiyo ndo changamoto. Haitukatishi tamaa kusema kwamba inapotokea changamoto basi ndo pengine ni kitu ambacho ni tatizo ambalo linatukatisha. Hapana, linatufanya tukimbie zaidi na kuboresha zaidi.
Sasa kwa kuhitimisha hilo sasa, unawaambiaje sasa wadau wa mchezo wa mpira wa miguu hususan mashabiki ambao wanatarajia kurejea Benjamin Mkapa weekend hii?
Waje uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa kimataifa ambao mama ameweka fedha, unaendelea kukarabatiwa na uko tayari kwa mashindano haya yanayokuja. Kama ambavyo walivyoona kule nyuma, sasa kunaendelea kunanoga zaidi. Lakini wakifika uwanja wa Benjamin Mkapa, wautunze uwanja wa Benjamin Mkapa ili uweze kuwatunza. Maanake kuna rasilimali mbalimbali ambazo zinaendelea kutunzwa hapa. Wakifika wawe sehemu yake, wasiwe sehemu ya kuharibu. Na ni washukuru wa Tanzania, wamekuwa wastaarabu sana. Huu uwanja una miaka 17 toka uanze kutumika. Unauona hivi ulivyo, japo kuna mapungufu ya kufanyiwa ukarabati, lakini bado unakupa matumaini. Kwa mimi niseme kwamba wanapokuja waendelee kuwa wastaarabu na waweze kulinda hizi rasilimali zao, na wakitoka warudi nyumbani salama.
Nje na usimamizi, meneja, unautazamaje mchezo wenyewe?
Mimi mchezo naona kabisa kuna ushindi, kwa sababu moyo wangu na utashi wangu na maombi yangu ni kushinda. Timu inaposhinda tunaongeza ajira, Tunaongeza hamasa ya maendeleo kwenye nchi, tunaitangaza nchi, tunakuwa na uzalendo zaidi, kwa sababu wanapoenda kucheza hata nje ya nchi, sisi tunafuatilia na tunajifunza pia wenzetu wanafanya nini kwenye kupenda vitu vyao, na hiyo inatuongezea pia kuongeza uzalendo kwa nchi yetu. Kwa mimi maoni yangu ni hayo. Nje ya kuwa msimamizi wa hapa, ninamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atupe nguvu, atupe hamasa, atupe umoja, siku hiyo tukashinde kama Watanzania.
Amina.
Asante sana.
Shukrani sana meneja.
Asante sana.
Ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na meneja uwanja wa Benjamin Mkapa Milinde Mahona akitupitisha katika maandalizi ya uwanja huu tangu ulipochezwa mara ya mwisho Disemba 20 mwaka 2023, pale ambapo wananchi Yanga Afrika waliufunga uwanja huu katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya Medeama kutokea kule nchini Ghana. Wanarejea tena katika uwanja huu. Huu ndio uwanja ambao utakwenda kupokea nje na taswira ya mchezo, pengine nje na rangi ya kijani na njano, tunatarajia kuziona mvi ambazo hazijafikia wakati wake. Hizi ni mvi za kutengenezwa. Ni Pacome Day ambao sifa yake kubwa ni kupaka rangi kichwani, rangi iliyo mithili ya nyeupe si nyeupe, kahawia si kahawia, lakini ndivyo ambavyo inatafsiri kile ambacho star wa Yanga Afrika na mfungaji wa magoli matatu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokea kwa wananchi Yanga Afrika alivyo na muonekano wake ulivyo. Imetangazwa rasmi kama Pacome Day siku hiyo ya Jumamosi ya Februari 24. Awali nilitaja 23 lakini Februari 24 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tujiandae kwa ajili ya mchezo huo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na MC Jadu. Pacome Day kitaalamu zaidi.